Kwenye uhuni ambao nilikuwa nao. Yawezekana umezini sana, unasema siwezi kuacha kuzini. Sikia nikwambie, hayo tuliyafanyaga zamani tukayaona ni upuuzi, ni upepo tu huo, ni upuuzi mtupu. Lakini tulipomsogelea Yesu, alikausha kiu ya uzinzi, alikausha kiu ya wizi, akaondoa kiu ya tamaa, akaondoa vyote, tukabaki salama.
Amina, amina, amina.
Na ndiyo maana leo nina ujasiri wa kukwambia, sio kwamba nakuhubiria nisiyemjua, ninamjua huyu Mungu. Ndiyo maana mtaja juu yako jioni ya leo, ninamuelewa wapi amenitoa. Haleluya,
Amina.
Soma Ufunuo.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa kwanza.
Anasemaje? Yes.
Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake.
Anasema Yohana wakati ametupwa kwenye kisiwa cha Patmo kwa ajili ya injili ya Mungu, alipokuwa anahubiri injili wakamkamata, walipomkamata wakamtupa kwenye kisiwa. Bwana akamuonyesha yafuatayo, akasemaje?
Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa
Ehe. Ehe. Yes. Akasema nikaona kitabu kilichoandikwa,
ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba.
kimeandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Yes.
Nikaona malaika mwenye nguvu
Akasema nikaona malaika mwenye nguvu
akihubiri kwa sauti kuu,
akaanza kuhubiri, akaanza kuhubiria mbingu akisemaje?
nani astahilie kukifungua kitabu
Ehe. Akauliza malaika kwa sauti kubwa, ni nani astahilie kukifungua kitabu hiki
na kuvunja mihuri zake?
na kuzivunja zile mihuri saba? Sikia nikwambie, Yohana akasema kwamba nikaona mbele yangu kitabu kikubwa, na kitabu hicho kilikuwa kimeandikwa mbele na nyuma. Akatokea malaika mwenye sauti kubwa, akaanza kupiga kelele, akasema ni nani astahilie kukifungua kitabu hiki? Sikia nikwambie, inawezekana kuna maisha ambayo yamekuwa magumu kwenye maisha yako. Inawezekana kuna hatua unaiona kama huwezi kwenda. Inawezekana kuna mahali watamani kuvuka umeshindwa. Nimekuletea jibu leo, nimekuletea jibu leo. Inawezekana kuna jambo umetafuta muda mrefu hujawahi lipata, nimekuletea jibu. Soma.
Anasema wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Yes. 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 Yes.
Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahiliye kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Yes. Yes. Ehe.
Na mmoja wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate
Akasemaje? Usilie. Simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu wa Dodoma, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dodoma, haleluya.
Amina.
Ipo nguvu katika amina wewe. Hata kama wewe huiamini amina, lakini ipo nguvu katika amina unapoitaja kupitia jina la mwanaume Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti. Sikia nikwambie jioni ya leo, sikia Yohana wakati yupo kwenye kisiwa cha Patmo ametupa huko kwa sababu ya injili ya kumhubiri Yesu. Bwana akamfunulia. Tuliookoka, ukitupiga teke unatusukumizia mahali ambapo tunaenda kusema na Mungu. Waliookoka, ukitutukana watupeleka kwenye level ambazo Mungu anatubariki. Ukiniona mbaya, waliookoka, jua kwamba waniongezea baraka. Walipomkamata Yohana kwa sababu ya injili, wakamtupa kwenye kisiwa, wakajua kwamba wamemuweza. Kumbe huko ndiko Mungu ameenda kusema na yeye. Haleluya, Ndiko ambapo ameenda kukutana na Mungu.
Amina.
Wamejua kwamba wamemuweza baada ya kumpiga na kumtupa. Kumbe huko wanakompeleka ndiko ambapo Bwana ameandaa uzima wake na kusema naye. Biblia imesema kwamba Yohana kaona kitabu kikaletwa mbele yake. Kile kitabu kilikuwa na mihuri saba. Akatokea malaika akaanza kuhubiri akisema, ni nani astahilie kukifungua kitabu hiki na kuzivunja mihuri saba? Biblia imesema kwamba mbinguni na duniani hakutokea mtu yeyote yule aliyeweza hata kukitazama kile kitabu. Biblia imesema kwamba Yohana akaanza kulia.